Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Nataka niwape stori ya Sifuna kwa njia nyingine tofauti kabisa ambayo watu wanaweza wakawa wanaichukulia kama kitu cha kawaida. Mzee, niseme marehemu Raila Odinga, naamini kuna vitu viwili ambavyo vilimsaidia sana, na baada ya kifo chake mwanafunzi wake Sifuna vimemsaidia sana hivi vitu. Cha kwanza ni ujasiri na cha pili ni kujitolea, kurisk, kusacrifice. Sawa, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mission ya viongozi wa Linda Ground ilikuwa ni wammalize kabisa kisiasa Edwin Sifuna. True or false? Angalia vizuri, Edwin Sifuna jitokeze, sema wewe mahusiano na UDA haupo kabisa, hautaki. Linda Ground, kwa sababu wao ndo walikuwa washajiona kama viongozi wa chama na wana uwezo wa kufanya kila kitu ambacho wanataka kufanya, wakasema wamuondoe. Kama unakumbuka vizuri, kipindi hicho walikuwa wanazungumzia watu kama Ababu Namwamba, walikuwa SGs, wakatoka kwenye chama wakaisha nguvu kabisa, na hata huyu Sifuna huyu kuondoka kwake kama SG au kutolewa kwake kama SG atakuja kusahaulika baada ya muda mfupi kabisa. Mtazamaji wangu, nini kilifuata? Sifuna na hesabu zake akaona sawa, hapa safari inaanza mpya, sikai hapa ndani, silazimishwi kufanya kitu ambacho mimi nahisi haiendani na nilichofundishwa na mzee. Akaamua na wachache ambao walikubaliana na yeye alivyoona, wakaendelea wakaanza nini, Linda Mwananchi. Mara ya kwanza ikawa inachekwa sana, kuna sehemu naenda haiwezekani. Sasa kila siku wale wakawa wanamsurround, wanamzunguka kwa mashambulizi, na tena yalikuwa ya moto sana. Kila mara wanamcheka, kila mara mashambulizi, lakini stori ikawa inabadilika kadri siku zilivyozidi kusonga, kwa sababu Sifuna na kujiamini kwake na wachache ambao walikubali kukaa naye waliendelea kutembelea wananchi, ambao mwisho wa siku hata na nyie mpaka dakika za mwisho baba mlikuwa mnamuona mara nyingi sana, angeenda mwenyewe tu Kasarani mwenyewe, ambaye atamfuata atamfuata, anaenda anatangaza kwamba mimi nataka hivi na hivi na hivi na hivi, wanaotaka kutembea na mimi jamani, nawaomba sapoti yenu. Na watu walikuwa wanampenda, watu walikuwa wanamkubali na watu walikuwa wanamfuata. Sifuna na waliomkubali wachache ambao walimfuata walifanya the same same thing. Nendeni kwa watu, ongeeni na watu. Walivyopokelewa, Sifuna alivyopokelewa, alipata nguvu sana ya kuendelea kupambana kwa direction hiyo hiyo ambayo alichukua mpaka dakika hizi hapa. Sifuna anakuwa miongoni mwa wanasiasa ambao wanakubalika sana kutokana na ujasiri na kurisk, kuamua kujitolea kwamba kama mbaya inakuwa ni mbaya, inabidi nifuate kitu ambacho mzee mimi alinifundisha. And that's what happened. Leo mimi nakuuliza, umewafuatilia hawa Linda Ground, wewe unawaona wakimshambulia Sifuna tena? Hawawezi kumshambulia. Kwa nini? Jiulize, hiyo nguvu wanapata wapi ya kumshambulia Sifuna wakati mishoni yao kubwa ilikuwa ni kumuua Sifuna kisiasa, na ambayo mwisho siku ikawa inakataa. Walijaribu sana, mbinu zilikuwa tofauti tofauti. Moja kati ya mbinu ambazo zilikuwa zinatumika ni kutumia goons. Goons walifaulu, ndugu yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza akapanga goons ya watu 20,000 siku moja. Najaribu kumaanisha nini? Kuna muda ukiwa mwanasiasa na unapata support ya wananchi, Hata anayepanga goons inakuwa vigumu sana kukufikia. Namaanisha nini? Leo kuna rally Linda Mwananchi, tuzungumzie Kakamega au tuchukue Kitengela au hata tuchukue Nairobi. Una rally yako, watu wamejitokeza vizuri, wanakupenda, mtandao wa kijamii kabisa, jina lako ndo linaimbwa, sisi ndo Sifuna. Goons ambao unaweza ukapanga kwa siku maybe 2,000, alafu 2,000 nyingi sana ndugu yangu. Goons mara nyingi wanakuwa watu 100. Hawa ni watu ambao wanangoja ku heckle, hawa ni watu ambao wanangoja kutupa mawe, hawa ni watu ambao wanaweza wakatumwa na maafisa wa polisi waje wakatupe tear gas. Hawa ni watu ambao wanatumika kwa ajili ya kuvunja wewe unachokifanya kama mtu ambaye anapendwa na mwananchi. Nataka urudi nyuma kidogo. Mzee marehemu baba, ilikuwaga vigumu sana kumpangia vitu kama hivyo. Ilikuwaga vigumu sana kwa sababu alikuwa na watu. Angalieni akina Sifuna kitu ambacho kinafanyika. Wanaweza wakawa wachache viongozi, lakini wana wananchi wengi sana. Kwa hiyo anything unapanga kutumia sijui goons ama kutumia kina nani wale wahalifu ambao wanatakiwa kuharibu mkutano or kufanya ionekane kama hatakwi, hatakikani Edwin Sifuna, inakuwa vigumu, na ikawa vigumu. Ilifika point inabidi waangalie tu wenyewe kama Team Linda Ground. Akina Junet sasa hivi wako wapi? Akina Wanga sasa hivi si wanalia? Hashambuliwi tena Edwin Sifuna. Jiulize ni kwa sababu gani? Sasa hivi tunavyozungumza, akina Oburu ambao walikuwa wanasukumwa na akina Junet, ambao walikuwa wanapelekwa spidi na akina Wanga, ambao walikuwa wanapelekwa mbio na akina Opondo Kaluma, wako wapi sasa hivi? Wanazungumzia nini? Topics imechange. Ambayo walikuwa wanataka kumuua sasa hivi kisiasa, ambaye ni Edwin Sifuna, si wamemwacha? Na kama hiyo haitoshi, wakitaka kujua hapa ODM mambo yatakuwa magumu kabisa. Hasa hapa sitaki kusema kuna fahali wawili na zizi sasa hivi tena sio moja, tuelewane. Hiyo ODM kuja kwa kitu kimoja haitakuwa rahisi. Niulize kwa nini? Sawa, kina Gladys Wanga wanalia, akina Gladys wanalia sasa hivi, Nassir yule gavana wa Mombasa analia kwa sababu UDA wanataka kuweka watu wao kwenye hizo territories. Hakuna mtu ambaye hataki, kila mtu anataka, kila mtu anataka. Oh, hawaheshimiwi na nini na nini na vitu kama hivyo. Mazungumzo, Oburu anakataa. Oburu anakataa kwamba oh, hatuja pause, oh, hata hatujaanza. Tuna pause vipi kitu ambacho hatujaanza? It's fine. Lakini mazungumzo bado hamjaanza. Hamjaanza kuongea na hawa watu. So hapa options ni mbili. Is either muungane nao, na mnajua vizuri, Linda Ground inajua vizuri kuungana na Ruto ni kama kusign ile death sentence kwamba hapa tumeisha. Hapa sisi tunaingia tu kule, lakini tumeisha kama ODM imeisha. Hapa unachagua vitu viwili. Hakuna uwezi ukachanganya. Mimi nakwambia ukweli. Is either uungane na Ruto uishe siasa yako, chama, wewe, chochote ambacho utaingia nacho kiishe, ama ubaki utengeneze chama chako. Hasa kwa kina Oburu kuingia kwa Ruto, tumeshawaimbia ya kutosha, tumeshawaimbia ya kutosha kwamba mkiingia yenyewe kisiasa mmeisha. Wanadhani mchezo, si ndio? Hawajaingia lakini wameisha. Hawajaingia lakini sema kuongea tu kwamba oh, sisi two term, sisi two term, lakini hakuna makubaliano ya kweli kabisa ambayo yamewekwa chini vizuri. Hakuna makubaliano kama hayo kwamba bwana sisi tushajiunga nao watu. Oburu mwenyewe anasema hapa kwamba bado kabisa.
Tusonge mbele, ni kwamba kiongozi wa ODM Oburu Oginga amepinga ripoti kwamba chama hicho kimejiondoa katika mazungumzo yao na muungano wa chama tawala cha UDA, akifichua kwamba mazungumzo bado hata hayajaanza.
Na kauli ya Oburu inajiri saa chache baada ya chama hicho cha ODM kudai kuwa baadhi ya viongozi chamani UDA wanakosea ODM heshima, madai yaliyoibua hoja kuwa mazungumzo kati ya vyama hivyo viwili yameshanoga mwamba.
Mwanahabari wetu David Muthoka anatupa vurugu mechi hii ndani ya chama cha ODM na UDA.
Akizungumza kutoka ngome ya kisiasa ya ODM jijini Kisumu muda mfupi baada ya kukutana na ujumbe wa viongozi wa kidini kutoka eneo hilo, kinara wa ODM Oburu Oginga Ijumaa alijitokeza kujibu ripoti kwamba chama chake cha Chungwa kimesitisha mazungumzo ya muungano na chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto kuelekea uchaguzi mkuu ujao, kisa na maana pameharibika jambo.
We cannot stop what has not started. Our negotiations with UDA has not started. We have not even formed the negotiating teams, and therefore there is no issue of putting a break to it.
Akiwa amepewa jukumu na wajumbe wa ODM mwezi Machi kuongoza mazungumzo ya ndoa ya kisiasa na vyama vingine kuanzia na UDA, Oburu alijaribu kutuliza joto la kisiasa akisisitiza kwamba chama cha Chungwa kingali kinapendelea kile cha toroli UDA zaidi.
We as ODM, we are not interested in other parties with whom we are not negotiating. We are only particularly interested in UDA with whom we are going to start negotiations.
Oburu pia alijaribu kujibu mjadala wa iwapo UDA inapaswa kusimamisha wagombea katika ngome za ODM maarufu kama zoning.
I want to assure our people that there is absolutely nothing wrong with this thing called zoning. We are not ready to cede those positions which we already have. We are not ready to cede them to any other parties. No, no, but with any other parties, we are going to compete.
Wakati huo huo, kiongozi huyo wa ODM alielekeza mashambulizi yake kwa baadhi ya viongozi wa UDA akiwemo katibu mkuu Hassan Omar, akiwashutumu kwa kutoheshimu Chungwa kwa kutaka kuvamia ngome zake. Yapo madai ya kujiuzulu kwa aliyekuwa gavana wa Homa Bay Oyugi Magwanga ili kumkabili gavana wa sasa Gladys Wanga wa ODM debeni mwaka ujao akitumia tiketi ya UDA.
I'm in good relationship with His Excellency the President, who is the leader of that party, but he should discipline and talk to some of these high officials of his party.
Saa chache kabla ya Oburu kusema yamtoke, viongozi wa dini waliokutana naye walikuwa wametangaza msimamo wao.
We are appealing to ODM fraternity to unite together in favor for development and peace within the region and beyond.
We call upon the elected leaders to work with six elected governors in Nyanza region to foster development in this region of Nyanza.
David Muthoka, NTV.
Sasa kama bado inamaanisha is either mrudi ile ODM ambayo mlikuwa nyuma ama muingie muishe. Na hapa hata wao najua inawasumbua, yani kama kuna hesabu ambayo inawasumbua kina Wanga ni tuingie au tukiingia mambo yataharibika. Lakini sikilizeni, si wewe unaona kabisa kuingia inaweza ikawa ni vigumu. Mimi nakwambia kutoka hapa ambako walikuwa washafika haitakuwa rahisi, na hata wakitoka ODM bado inabaki mbili. Let me explain the reason why nasema ODM itakuwa mbili ni hii. Kuna mtu niliona na comment kwamba sasa wasipoelewana watoke tu wakuje washikane. Nataka unielewe vizuri eh? Wale watoke watafute wenzao, umenielewa sijui, na wampige Ruto. Challenge iko hapa, mimi nakwambia ni kubwa sana. Sikiliza, watoke watafute wenzao. Sasa kina Oburu, Wanga, Junet watafute kina Sifuna Sifuna, Orengo, Babu, Karoli, Caleb na hawa watu wengine. Yani in short, Linda Ground itoke huko kwa Ruto itafute Linda Mwananchi team. But again, shida ni hii, kwenye chama kuna uongozi na kwa kila uongozi kuna mtu ambaye anatakiwa kuongoza, na anayeongoza mara nyingi ndo anatoa direction. Ndugu yangu, kibarua kipo kwa sababu Sifuna alipofikia pale hawezi kutaka kurudi nyuma.
Sifuna amefikia wapi? Walishaanza maisha fulani hivi ya kujifanyia wanachotaka, umeelewa? Sijui ya kujifanyia wanachokitaka, na wananchi tayari walikuwa washawakubali hivyo hivyo kwamba sisi bwana, kuanzia leo sisi tunaenda na akina Sifuna, tunaenda na akina Sifuna. Walishafikaga hiyo level. Nataka unielewe vizuri, walishafikaga hiyo level ya kujiamulia wanachokitaka, kupanga mkutano wakati wanataka, kufanya vitu wanavyotaka wao, na ilikuwa ni tayari vichwa vilikuwa vishashikana na wakakubaliana na ikawa rahisi. Yani unajua mkishakuwa kwenye team afu vichwa vyenu vinagongana vinaingiana vizuri kabisa, yani hata kitu kikisemwa, yani mkitoa inakuwa ni smooth kabisa, inaendelea. Si kama unanipata ndugu yangu, ilikuwa ishakuwa hivyo. Sasa you can imagine eti akina Sifuna juu kushikana hapa inabidi wakishikana, inabidi akina Sifuna na wao washuke kwa sababu ya uongozi na hierarchy na vitu kama hivyo. Don't expect akina Oburu, akina Wanga, watu wana kiburi ujue, akina Junet, akina sijui Kaluma, akina nani wale wakubali wawe chini ya akina Sifuna. Wao ndo watatoka huko waseme nyie bwana, inabidi muwe chini yetu. So mtu alikuwa anasema, alikuwa anasuggest kwamba basi wakikuja pamoja washikane, then watengeneze uongozi mpya. Sasa kwenye uongozi mpya, nani anamtoa Gladys Wanga? Nani anamtoa Junet? Nani anamtoa Oburu? Hawawezi kutoka wao wenyewe, hawawezi kutoka, na hata kwenye timu yao hiyo hawawezi wakatoa decision kama hiyo kwamba sasa sisi tufanye nini? Sasa sisi tutoke, hawa kwa sababu ndo wanasikilizwa waingie. Hawawezi wakakubali kitu kama hicho, sio kama tunaelewana? Na akina Sifuna na wao pia kwa upande wao hawawezi wakatoka huko ambako wametengeneza, ambacho wametengeneza sasa hivi, sidhani kama wanaweza wakaiacha na wakarudi upande huo mwingine, kwa sababu hawa watu sasa wameacha kumsupport William Ruto. Wale tayari walikuwa washaanza safari nyingine mpya na kuna level nyingine tayari walikuwa washafika. Mimi nakwambia kuna kibarua kigumu sana hapa ODM. Whether ODM Linda Ground wanaingia kwa Ruto ama wanatoka, bado itakuwa ni vigumu sana.
Watu wa ODM bado tunataka power. Ndio tulikuwa tunataka hiyo power. Tulidhani Ruto atatupea hiyo power, kumbe Ruto alikuwa na zake. Ruto made a whole joke out of us. But Raila died and he left us a very big shoe so that we be able to fill. We were lost because we were still grieving. And now that we have seen what William Samoei Ruto can do to us, now we are very much awake. We have smelt the coffee. And I want to tell ODM, I want to make a very short video today, by the way. I don't want to talk much. ODM, tafuteni wenzenu. Gladys Wanga, Oburu Odinga, tafuteni akina Anyang' Nyong'o, tafuteni akina Otiende Amollo, tafuteni akina Sifuna, tafuteni akina Babu Winnie, tafuteni hao watu wote mkae chini. And then mkishakutana, iteni rally ingine kubwa pale Jacaranda venye baba alikuwa anafanya. And then make it very clear to William Samoei Ruto that you are not pushovers. And also make it clear that you are open to work with any other political outfit, hata kama ni huyo Gachagua, because ni nyinyi watu wa ODM ndio mli save William Samoei Ruto wakati wa Kenya walikuwa wamechoka na yeye. Ni nyinyi ODM, nyinyi ndio mli save William Samoei Ruto, na ni nyinyi ndio amewafanya hivyo. Alafu Gachagua pia alimfanyia ile kitu. Gachagua analia kila siku. Situungane basi, we make one term a reality. Let us make one term a reality. Because listen, he thinks he's a political chess master. He thinks he can push everyone around and do exactly what he wants to do. It is time to tell him that enough is enough. And if he doesn't treat ODM as equals, then we let him go. I have finished.
Sawa, mjomba na point kwamba shikaneni, shikaneni mpige huyu Ruto. But sasa hapo kwenye kumpiga Ruto hesabu tayari zilikuwa zishaharibika. And I can tell you that, I can tell you for free kwamba vitu vilikuwa vishaharibika. So End product, end result ya vituko hivi vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika, Sifuna alitoka sehemu pabaya sana kwa watu wote ambao nyie mnawaona hapo Linda Mwananchi. Sifuna alitakiwa kuisha kabisa, lakini ili backfire waliopanga mipango haya yote ya kumuua Sifuna kisiasa, kwa sababu huko ndo walikuwa wanataka. Sifuna alitakiwa kuwa ameisha, but again Sifuna anatakiwa kujipongeza, au kama kuna watu walikuwa wanampa advice akina Orengo maybe, akina Uhuru maybe, aendelee kupambana hivyo hivyo na waliomkwamilia na wakamshikilia na wakawa wanaendelea pamoja, anatakiwa kuwashukuru. Hata kama ni yeye anatakiwa kujipongeza, kwa sababu you can imagine Sifuna sasa hivi angekuwa nyuma hapa, unanielewa, nyuma hapa ya akina Oburu, eti yupo, imagine yupo na kitu ambacho anafanya ni kujaribu kumsupport William Samoei Ruto akiwa na uoga uoga, ingekuwaje? Angefika sehemu ambapo amefika sasa hivi? Angekuwa amefika. So mimi nakwambia ukweli, Sifuna amesurvive. Ni kama mtu ambaye alipigwa risasi lakini akapambana mpaka akaamka, mpaka akajitibu, mpaka akapata direction, akaenda. Hata waliomshambulia najua aibu sana waga inawakaa kwenye kichwa kwamba jamani, tulikuwa tunajaribu kufanya nini? One of our own kabisa tunamtoa, eti kisa amekataa kumsupport huyu. Aibu ambayo anayo akina Gladys, akina Junet, akina Oburu, akina ni kubwa, mimi nakwambia. Unamfukuzaje ndugu yako kwa sababu kakwambia huko kwa jirani ambako mnataka tuende ni pabaya, na inafanya kabisa tunakuwa na vita na jamii. Unamfukuzaje mtu kama huyo? Hesabu zako wewe zinakuambia nini wakati unamfukuza mtu kama yule? Hiyo ni aibu gani ambayo walikuwa wanajaribu kujiletea hawa watu? So mimi nakwambia ukweli mtazamaji wangu kwamba imekuwa ni moment ngumu sana kwa Sifuna, imekuwa ni moment ngumu sana, wamemshambulia sana, but again we thank God sasa hivi walipofika hakuna kitu kama hicho. So UDA wanasemaje? Unajua, for the first time, na ninavyowajua hawa viongozi wa UDA, ODM mpaka wanafanya press wakisema tuheshimiane, hatutakubali sijui na nini na nini. Ah, mi nimemwona Sudi anaongea na Sudi anashambulia viongozi wa UDA, anashambulia viongozi wa UDA, achaneni na ODM, achaneni kabisa na ODM, nyie achaneni kabisa na ODM, msijaribu, sisi tuko kwenye broad base na tutaongea, tutaelewana. I'm like, what's happening? What's wrong? Nikamsikiza Senator Cheruiyot. Cheruiyot anasema tushafika bedroom, hatutaki vita, hatutaki malumbano, hatutaki, tutatengeneza wenyewe kwa wenyewe na tutafika sehemu ambapo tunataka kufika. And I was like, okay. Yani UDA mnanyenyekea, wananyenyekea. Kwa nini wananyenyekea basi? Kwani what's happening? What's going on hapa ambao sisi hatuelewi? Nataka uzitazame hizi video uone namna ambavyo wana avoid kabisa vita yoyote ambayo inaweza ikaendelea kati yao na ODM. Yaani bado wanawatongoza Linda Ground na wana uhakika bado wanaweza wakakaa pamoja. Yaani mimi nilikuwa naangalia hivi and I was like, hey, bas. Bas, mtego ndo huu hapa sasa. Wakirudi kwisha. Wakirudi tu hivi akina Oburu wakirudi tu hivi, game over.
Hii maneno hii yetu ya ODM na UDA, hiyo ni mambo ya kawaida na tutaongea mpaka tuelewane. Unajua Otiende, hii kuna maneno ambayo mnaweza ongea, kuna ingine haiwezi ongea. Mkiwa mwanaume na mwanamke mshafika kwa bedroom, kuna maneno mnaweza ongea, kuna ingine hamwezi ongea. Sasa tulishafika kwa ODM, kwa bedroom na ODM, kuna ile tunaweza sema, kuna ile hatuwezi kusema. Ile hatuwezi kusema ni ya kuachana, hiyo haiwezekani. Hiyo ni kama ati mko kwa bedroom alafu mseme ati hakuna maneno mengine. Hiyo ni uongo, mtakubaliana tu itakuwa vipi, lakini si ati maneno mengine. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hii yetu na ODM ni mambo tu ya kawaida. Kuna wengine wanasema hii ile, mimi nakubaliana naye ni kama vile Mheshimiwa Otiende Amollo amesema. Wakili ametuambia sisi kama viongozi Masuala hayo si kwa mjadala kwa wananchi kama hapa hadharani. Haya ni maneno sisi tuketi kule Nairobi kwa meza, tubishane, kila mtu atoe maoni yake, tusikie na tukubaliane vile tutasongesha Wakenya wetu mbele vile inavyotakikana, si ndio ndugu zangu? Kwa hivyo mimi nawaomba viongozi wenzangu wale wako katika chama chetu cha UDA na ndugu zetu wa ODM kwamba safari ambayo tumefunga ni safari ya maana sana, ni safari ambayo inaunganisha Kenya yetu kuwa nchi ambayo Wakenya wote wanajihisi kwamba hili ni taifa lao. It is more important than any other thing. It is more important than all our personal ambitions. And we should ensure and we should strive to make sure that we make it work for the sake and the interest of the people that we represent. Kwa hivyo hiyo maneno kidogo kidogo hiyo itaisha. Wale tunashindana nao si ati ni wageni Kenya hii.
Pia nataka niseme nikiwa hapa Salgaa, sisi tukiwa chama ya UDA, tukiwa chama ya UDA leo, UDA na ODM na wengine wengi tuko broad based. Mimi pia nataka nisimame hapa nikiwa mwanzilishi wa UDA na watu wengi na akina Susan Kihika na akina Samburu na wengine wao, ya kwamba sisi kama UDA na ODM na broad based tunajua penye tumetoka, tunajua penye tunaenda. Nataka niambie ndugu zangu wa UDA wenye wanaongea maneno mingi, wachana na watu wa ODM wapange nyumba yao, na sisi wote ni kitu moja, na tulikubaliana tukasema sisi ni broad based. Nataka niambie wale wenye wako kwa chama UDA, sitaki kuambia majina yenu, muache kimbelembele na maneno mingi, mnaongea too much. Sisi kama UDA na ODM tukiwa na issue tutakaa chini, hawa viongozi hao wakae chini, watakubaliana. Mambo ya kusema mnaingilia mambo ya ODM, wachana naye. ODM wamekuja broad based, na tumesema tunajua penye tumetoka na tunajua penye tunaenda na tunye tutakanyagia break. Ama namna gani wananchi? Si ni ukweli? Ama namna gani? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Broad based ikae namna hiyo, isikae namna hiyo? Ikae namna hiyo. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Salgaa, nimekuja hapa na nimetumwa na rais. Mnazipokea salamu ya rais? Na amenituma na maneno yake, mnazipokea kabisa kabisa. Nataka niseme maneno mawili peke yake ndio nikae chini. Nyinyi mnajua penye tumetoka, si ni kweli? Huyu rais wetu mnajua akianza hii safari yake mambo ilikuwa mbaya kule. Alivamiwa na Gen Z wako hapa, alivamiwa na watu wengi, lakini mimi nataka niwatangazie watu wa Salgaa, hata nyumba ikijengwa lazima uchimbe chini. Hata bibi ukioa bibi mpya lazima ufanye maneno, lakini siku ile anaenda kuzaa mtoto lazima apige nduru, si ni kweli? Ni sawa na hii Kenya. Hii Kenya ilikuwa mahali pabaya, lakini saa hii penye tunaelekea, nimekuja kwa hii barabara asubuhi, nimepata hii barabara iko na machines, wako na contractor zaidi ya 10. Hata hapa mbele kuna contractor, hapa mbele kuna contractor. Hii barabara kwa masiku chache itakuwa mzuri. Mimi nataka niwaombe watu wa Salgaa, msiletewe propaganda na ule jamaa Mrs. Dorcas. Ule jamaa Mrs. Dorcas tulimpatia akawa naibu wa rais, na mimi mwenyewe nilikuwa kipawa cha mbele kumsaidia akuwe naibu wa rais, lakini ni mtu mkebe, mkebe kama Blue Band. Ni mtu hata wesi mfananisha na mama. Unajua mimi nashangaa akikuja hapa Nakuru anafahamia huyu Susan Kihika. Huyu Susan Kihika tu ni ile atungepee ile maneno mbili, lakini ni mwanaume huyu, hawezi fananisha na ule jamaa. Ule jamaa tulimpatia akawa naibu wa rais, atuoneshe toilet alijenga Wamunyoro, atuoneshe kazi yote alifanya. Kazi alifanya, alinunua hoteli 6 kwa miaka 2. Sisi tunataka tuambie wewe Wamunyoro, tengeneza hospitali ikuwe karibu hapo nyumbani, kwa sababu tutakushinda asubuhi na mapema. Unajua kuna mwingine pia nilimhurumia, sitaki kuongea kwa watu wadogo wadogo kama ule Matiang'i. Nilikuwa naona Matiang'i jana kwa press conference. Mliona press conference jana? Alikuwa analia. Sijui nani alipiga, sijui Wamunyoro alimpiga ama alipigwa na wale alikuwa hapo nyuma yake. Kwa sababu ule jamaa ako na stress 24/7. Akitembea ako na stress. Akiwa kwa press conference kama ya jana ako na stress. Akiwa kwa mkutano analala.
Alafu nikaona ule jamaa mwingine tena, Mr. Eunice, Mrs. Eunice Wamalwa. Mnajua Mrs. Wamalwa? Mnajua Eunice Wamalwa? Mnajua Eunice Wamalwa? Ule akitembeanga unaweza fikiria ni mama yangu. Eh? Mnajua yeye? Ule jamaa, unajua mimi nashangaa ati anasimama ati yeye ni mtu anataka kusimamia nchi hii. Ule jamaa niwaambie story kwa sababu nyinyi mnatoka Salgaa. Na muulize huyu jamaa senator wa Kitale kama anawadanganya wa Trans Nzoia. Wakati Wamalwa kijana alikufa, huyo ndiye alikuwa ndugu ya Wamalwa kijana. Akapewa kiti kwa sababu Wamalwa kijana ametuacha. Na akapewa watoto wa Wamalwa kijana, watoto watatu peke yake na mama. Mtoto mwingine alikufa, mwingine ako na stress, anakula dawa, nyumba hakuna stima, ng'ombe imekushikwa na kupe, hakuna shamba inalimwa. Na unaona anasimama hapo anaongea Kiingereza mingi. Na ndio mimi naambianga hawa watu wa Kiingereza, ongea Kiingereza when it's necessary. Pana ongea tu Kiingereza ovyo ovyo. Ama namna gani? Ama ni aje? Si mlisikia mimi nikisema mkitaka niongee Kiingereza kuja hapa na milioni 5. Nitaongea Kiingereza top. Mimi siongee Kiingereza ya upuzi kama ya Eugene Wamalwa. Eh? Huyo Eunice Wamalwa na Matiang'i na Mrs. Dorcas na hiyo group yote, hata wakisanywa waweke kwa debe moja, hataweza huyu, hawawezi huyu mama. Salgaa oye! Salgaa oye! Salgaa mko tutam ama mko na kipindi? Mko tutam? Hebu nione tutam ya Susan Kihika, tutam ya Susan Kihika, tutam ya Susan. Niwaulize ya mwisho Salgaa. Watu wa Salgaa niwaulize ya mwisho. Niwaulize siku ya mwisho. Nyinyi mnataka mtu wa kufanya kazi ama mnataka mtu ya fitina? Mnataka mtu wa kufanya kazi, mwe mtu ya fitina? Huyu mama anafanya kazi? Huyu mama anafanya kazi? Mimi nataka niwaombe.
Inaitwa mtego mzee, mtego. Na unajua Ruto alishagundua kwamba hapa nilipofika nabaki peke yangu, na picha ambayo itaonekana ni kwamba mimi sifanyi kitu, watu wamenikimbia. So anang'ang'ana, yani hata kama hana watu ambao wako strong, bora ana kitu ambacho kinaitwa ODM, whether ina watu haina watu, bora ana ODM. Na najua wameshaongea wakakubaliana kwamba hey, wacha tuende nao polepole, hawa majamaa wakitoka sisi tutakuwa tumebaki uchi. Mi nakwambia ukweli. Ndio maana unaona wanawatongoza watongoza kama wasichana hawa walinda ground, hawataki kabisa ugomvi nao. Wewe tangu lini unaona eti mtu wa ODM anafanya press press kabisa, mtu wa ODM anafanya press, shambulia mtu wa UDA kwa sababu wamewakosea heshima? Afu speakers wale guards wa William Ruto, the only thing they say ni tutashikana, wanaojaribu kuharibu mahusiano yetu mtaaibika. We huoni kama kuna kitu kinafanyika hapa cha ajabu sana, mtazamaji wangu? Sifuna, endelea kabisa kufanya wewe mambo yako. Sifuna, endelea kufanya mambo yako ndugu yangu, siku ukirudi nyuma utapotea big time. Sifuna, ukiamua kurudi nyuma utapotea vibaya mno. Tafadhali Sifuna, endelea kupambana hivyo hivyo ambavyo unaendelea kupambana. Sehemu ambapo umetoka ndo mbaya mzee, ndo mbaya na hivyo hivyo ulivyo. Unaona mzee baba Raila alianzaga hivyo safari yake mwenyewe tu, watu wenyewe tu ambao walikuwa wanamuona muona hivi ndo wakaamua, ah, huyu anaweza akawa na jambo huyu, huyu inabidi tunaungana naye ili mambo yaende. Mzee alijiamini sana, alijiamini sana, akatengenezaga chama. Kwanza Sifuna ni mjanja sana, hakutokaga ODM. Yani wale hawana namna ya kumpiga, yani wanampiga vipi sasa? Niambie, kwa angle gani, kwa njia gani ambao wanaweza wakampiga Sifuna? Hawezi kumpiga sababu mjomba na yeye sababu zake ziliingiana, akasema mimi Mluya kutoka sijui Bungoma ama Kakamega nitoke ODM, blanda stoki. Baba mwenyewe si ndo mwalimu wangu kanifundisha, na mimi nimesema mwenyewe kwenye mazishi yake kwamba stoki.
Nasimama na maneno yangu na sitoki hata kama napigwa. Kapigwa, kapangiwa goons, kafanyiwa nini, kashambuliwa kila mara, sijui press nini, kafanyiwa chochote ambacho mtu anaweza kafanyiwa. Jamaa hakukata tamaa. Jamaa hakukata tamaa. Mwenyewe alizingirwa hivi, yani akiangalia huku anashambuliwa, akiangalia huku UDA inamshambulia, akirudi huku Linda Ground ndo wao, akikuja kwenye ma interviews ndo hivyo, mwisho siku yuko wapi? Si kashafaulu. Kashafaulu, kafikia level ambao hata Junet hawezi kufikia. Mimi nakwambia Junet hawezi kufanya hata mkutano, hawezi kufanya hata hapa CBD, hawezi kufanya, hawezi sikilizwa. Wacha hata kufanya, anasikilizwa na nani mwenyewe? Sasa Junet anasikilizwa na nani? Mwambie Wanga afanye mkutano hapa town. Sifuna anamkalisha mpaka Wanga, anamkalisha mpaka Junet, anamkalisha hata Oburu mwenyewe amfikii. Let's be honest. Acheni mambo yenu bwana. Huyo kijana ametoka mbali, alisurvive mishale nyingi sana. Huyo Sifuna mpeni heshima yake. And a very big shout out kwa watu kama akina Babu, wamepambana sana akina Babu. Wameshikana na huyu kijana na wakaamua bwana, tunakufa naye mpaka dakika za mwisho. Wameambiwa nini hawa vijana? Tuwaheshimu hawa vijana. Wameambiwa si wa Kikuyu, si nyinyi sio Wajaluo, si nyinyi si nini, yani mambo mengi, mishale kadhaa tu, yani cha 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 cha, goons, panga, piga nini, hawatoki. Ototi wanapigwa bado wanakwama tuna hiyo ODM. Majamaa wanaamini kabisa kwa kitu ambacho mzee alitengeneza. Kama sio heshima tu ya mzee, wangekuwa washatoka washaanza vyama vyao, lakini kwa sababu ya heshima ya huyo mzee bado walipambana na wakahakikisha kabisa wanashikana na wanaendelea mbele, na hiyo mbele yao wanaamini kuna kitu kizuri watakuja kutengeneza. Sawa. Na hata hawa wengine wamepanic, wanataka kutoka, wanataka kuingia Linda Ground wenyewe, swala lao hilo la broad base ndo hiyo hapo imeshachafuka hiyo. Wanapiga mahesabu haziingiani vitu haviingiani, watafanya nini? Ndo swali ambalo sasa hivi linaulizwa. So hakuna shortcut, hakuna shortcut, hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Kuna kubebwa, hakuna kubebwa mkono this time round, hakuna kubeba. Unambeba nani mkono? Nani anabebana kwanza mkono mwenyewe? Oburu abebe nani mkono? This time round sio kama zamani, sio kama zamani. Ndio maana unaona wamepanic kuhusu hizi stories za zoning, wamepanic vibaya mno. Mtu akisikia kuna mtu analetwa anaanza kutetemeka. Utatetemeka vizuri this time round, utatetemeka vizuri wenyewe. Watu wameshapata confidence ya kupigana na nyinyi, kwa sababu nyinyi wenyewe mmepotea, nyinyi watu wa Linda Ground nyinyi. Sikia mtu anasema natumiwa, we nani ananitumia? Mimi naongea ukweli bwana, hakuna mambo ya kutumika hapa. Sasa kusema Linda Ground imeisha, kuna mtu ananitumia? Ah, na nyinyi wenyewe hamwezi mkaona kabisa kama wameisha. Lazima niwaelezee namna ambavyo wameisha. Mimi bwana nishakupa habari. Nishakupa habari, information hii wewe jua utaitumia vipi sasa. Mwenyewe tu chagua wewe sehemu unataka kuenda, kuna anayekuvuta, kuna ambaye anakusijua anakulazimisha. Ah, mwenyewe tafuta wewe, tafuta sehemu pa kuenda wewe. Kama unaona Linda Ground, wewe tafuta. Na nimekwambia ODM lazima inabaki ngapi? Mbili. Wengine hapa inabidi wa resign tu waachane nayo, ama wakae nyuma ya kina Sifuna ndo mambo yaende, kwa sababu Sifuna is not ready to lose yeye kitu ambacho tayari wananchi washampa kwenye mikono yake. Kina Babu, they are not ready to lose tayari kitu ambacho wananchi washawapea. Wanasemaga bwana, choices hizi ambazo tunachukua zinakuwaga na consequence. Yaani hizi unaenda tu blindly, unaenda mwenyewe, kutoka inakuwa ni ngumu. Yaani hata kuungana na wenzako kwa acha niachie hapo, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Kama kuna kitu nataka kupongeza, I mean not kupongeza, kuongeza au kupunguza, there is no problem, unaweza ukafanya hivyo. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that. Make sure una subscribe, na ukisubscribe unajitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare, kindly do that. Ukishare ndo tunafikia watu wengi, then inakuwa vizuri, inakuwa kubwa zaidi. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
We sacked Senator Osotsi the other day. There will be a meeting of the party to replace him with another strong ODM party member, any from anywhere in the country, but mainly from Western Province, because there is a way we've also distributed seats.
So the party is strong. The party is not divided. We have some noise makers outside of the party who left the party long before Baba died, pretending to be using the ODM party. And then you know they are going through the systems of the party. This is the party which will consolidate, strengthen, and defend her people, its strongholds, and its support bases. And so as the chair of Homa Bay County, I will never shy. I know the party may have different positions, but we don't fear anybody in Homa Bay. Homa Bay is ODM zone. You can come in any colors. When the time comes, we know the direction we'll give our people, and we know where our people stand. So Homa Bay, we are not bargaining. And by the way, we don't fear you. You can come in yellow, whatever color you want. We will put you where you belong at the right time. In our negotiation, the ODM party is going to remain a distinct party. And that party can only be strong if we secure our bases and our leadership positions can increase if we don't keep them to what they are. We don't want a situation where we are in a coalition and we have a few leaders who cannot enforce what we agree upon. And that is why we've said that without belaboring it, the practices we have before of fielding only a single candidate per electoral unit is what we are going to do, because we are not going into a coalition to joke. We are going into any coalition arrangement to capture power. And we don't have room for us to fight within a coalition and to engage in sibling rivalry. So we are going to win and we are going to go.